Polisi pia hata kama wamekimbilia Burundi,
Et tous les fuyards seront punis.
na wote waliokimbia wataadhibiwa,
Civil, civil comme militaire.
raia kama jeshi.
Je répète,
Ninarudilia,
tous les fuyards seront punis.
wote waliokimbia wataadhibiwa,
Civil comme militaire.
raia kama vile jeshi, wote wataadhibiwa.
Ici, nous ne sommes pas à Bukavu où on fuit n'importe comment.
Hapa hatuko Bukavu ambao wanakimbia namna yoyote
Mais je dois inviter les Wazalendo.
hapa, lakini nitaambia wazalendo
Parce que j'aurai réunion avec tous les leaders à ma résidence après ici.
kwa sababu nitakuwa na mazungumzo na leader wote wa wazalendo nyumbani kwangu ninakoishi hapa baada ya mazungumzo hapa.
Les Wazalendo d'Uvira, de Fizi, Mwenga, Shabunda.
Wazalendo ambao wa Uvira waliotoka Fizi, Mwenga na Shabunda, wote nitakuwa nao mazungumzo.
Le monde vous dit merci.
Dunia nzima inawashukuru wazalendo.
Les yeux du monde entier sont braqués à Uvira.
Macho ya ulimwengu mzima yako yanaangalia Uvira hivi,
Et c'est Uvira qui va libérer Bukavu et Goma.
na Uvira ndiyo itakomboa Bukavu na Goma.
C'est Uvira qui va libérer Bukavu et Goma.
Uvira njo itakomboa Bukavu na Goma.
C'est parmi ma mission.
Ni baadhi ya mamisheni au mission zilinileta hapa.
Les Wazalendo, soyez disciplinés.
Wazalendo, muwe na nidhamu,
Ayez le comportement militaire maintenant.
muwe tangu sasa hivi na hali ya kijeshi.
Le territoire d'Uvira n'est pas dans la rébellion,
Tarafa la Uvira aliko katika rebellion.
n'est pas occupé par le M23 et le Rwanda.
Ili tarafa haliko kwenye uongozi wa M23 na Rwanda.
Alors nous ne voulons pas apprendre qu'on s'attaque à un innocent ici,
Hatupendi kusikia kwamba mlimvamia mtu yoyote ambaye ni innocent, hana kosa,
qui que ce soit.
hata kwa awe yeyote.
Mais celui qu'on soupçonne être en complicité avec l'ennemi, on doit le châtier.
Lakini yule mwenye tutashakia kama iko nazungumuza na adui anatakiwa kuadhibiwa.
Ici, nous ne sommes pas à Goma ou à Bukavu où il y a une administration des rébellions.
Hapa hatuko Goma wala Bukavu ambako pako uongozi wa rebellion,
Que on voit les armes de Wazalendo aller au cadastre, donner le cachet. Non, ça c'est une rébellion.
ambako tunaona silaha za wazalendo zinaenda kwenye ofisi ya kadastre. Ale leta muhuri wa ofisi,
Oh, j'envoie les gens à la douane. S'il y a des vides, on va faire ceci. Suivez-moi bien.
aseme tunatumana watu kwenye mipaka na mahali pengine, na waambia mnisikie, kama kutaonekana upungufu wa watumishi wale waliokimbia wale,
Les fuyards là, on va demander au chef de service
tutaomba kwa viongozi wa kila ofisi,
qui ont fui ici.
wanani waliokimbia katika ofisi yako.
Vous dressez la liste.
Anatufanyizia orodha,
Vous aussi, vous venez avec votre liste.
na nyinyi pia mnakuja na orodha yenu,
Vous déposez chez le maire de la ville.
mnampa meya wa jiji huyu hapa,
Nous l'envoyons à Kinshasa, on vous affecte officiellement.
tunamtuma Kinshasa, wanawaweka kwenye kazi kisheria.
Je sais que les jeunes d'Uvira
Ninajua kwamba vijana wa hapa Uvira hapa
ont été exclus dans le travail.
walikuwa walitupiliwa mbali ndani ya makazi za uongozi wa nchi.
Bukavu n'engageait personne d'Uvira ici.
Bukavu haikukuwa naweka mtu yoyote wa Uvira kwenye kazi hapa.
Maintenant, le moment de vous engager est arrivé.
Wakati wa kuwaweka kwenye makazi unafika.
Pas vous faire engager dans la rue.
Hapana kujiweka kwenye makazi barabarani tu hivi kienyeji.
Kinshasa signe, il vous affecte.
Kinshasa anasahini na anawaweka kwenye kazi
Et vous commencez à être payé.
na mnaanza kulipwa papo hapo.
On va aller plus loin.
Tutaenda mbali zaidi. Kwa hiyo
Maintenant, ici, c'est le siège de la province, non?
sasa, kwa sasa si hapa ndio kunakuwa uongozi wa jimbo
Est-ce que Uvira a un chef de division à Bukavu?
Uvira? Kuna kiongozi yoyote anayesimamia taasisi yoyote Bukavu?
Il y a un fils d'Uvira, chef de division à Bukavu?
Kuna kijana wa Uvira anayesimamia taasisi yoyote Bukavu?
Je sais qu'il n'y en a pas.
Ninaamini kwamba hakuna.
Maintenant, nous les aurons, de gré ou de force.
Kwa sasa tutawapata kwa shari wala kwa mema.
Je vais lancer un message au président de la République,
Hapa nataka kutuma ujumbe kwa rais mheshimiwa wa nchi Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo.
Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo. Quand Mzee Laurent Désiré Kabila est rentré de Lubumbashi,
Wakati mheshimiwa marehemu Laurent Desire Kabila mzee alitoka Lubumbashi
après que les Rwandais n'aient pas pris la capitale,
baada ya kuwa Wanyarwanda walishindwa kukamata mji mkuu wa Kinshasa,
il a donné 3 cadeaux aux Kinois avant de rentrer de Lubumbashi.
alipatia zawadi tatu kubwa kwa watu wa Kinshasa kabla hajatoka Lubumbashi.
Il a donné 3 mois d'eau gratuit,
Alipana miezi mitatu ya bure bila kulipa maji.
3 mois de courant gratuit.
Alipana miezi mitatu bila kulipa umeme.
Et il a donné un marché qui s'appelle Marché de la Liberté à Massina.
Akawapa pia, akawajengea pia soko inayoitwa soko ya Uhuru, sehemu inayoitwa Masina.
Nous, nous allons demander un cadeau au président Tshisekedi dès que nous terminons la guerre.
Na sisi tukimaliza hivi vita tutalomba zawadi kwa mheshimiwa rais baada ya vita.
Vous connaissez le cadeau là?
Mnajua zawadi tutaomba?
Vous connaissez le cadeau là?
Mnajua zawadi tutaomba hiyo?
Qu'Uvira devienne le chef-lieu du Sud Kivu
Uvira inageuka makao makuu ya Sud Kivu,
et que Bukavu soit le chef-lieu du Kivu central.
na Bukavu nayo itakuwa makao makuu ya Kivu ya Kati.
C'est le cadeau que nous allons demander.
Na hiyo ndiyo zawadi tutaomba kwa mheshimiwa rais,
Et c'est selon la Constitution.
na hiyo kutokana na katiba ya nchi.
Donc, la province ne rentrera plus. Elle reste.
Manake haitarudi tena, jimbo halitarudi tena kule, litabaki.
Uvira était un district comme Kalemie,
Uvira ilikuwa mji mkuu kama Kalemie, kama Goma, kama Kindu leo, kama Gbadolite sasa, kama Gemena na kama Lisala.
comme Goma, comme Kindu, comme Gbadolite, comme Gemena, comme Lisala. On s'était arrêté en cours de route.
Tukaishiaka munjia sisi.
Tous les grands espaces du Congo,
Kila maeneo makubwa ya nchi ya Kongo
à 4 à 5 provinces.
ziko leo na territoire 4 au 5.
Non. Le grand espace a plus ou moins 4 provinces à 5 provinces.
Zile sehemu kubwa kubwa za nchi ya Kongo zamani ziko leo na jimbo 4 au 5 kwa sasa.
Par exemple, le Grand Kasaï,
Kwa mfano Kasai kubwa ya zamani
il y a Mbujimayi,
iko na jimbo la Mbujimayi, iko na jimbo la Kananga,
il y a Kananga, il y a Kabinda
iko na jimbo la Kabinda na wana jimbo la Tshikapa.
et il y a Tshikapa. Kindu,
Kindu hapa nyuma hapa, Goma yenyewe, Uvira.
Goma et Uvira, c'était les 3 districts.